Katika Dayosisi yetu ya Dar es Salaam, mwaka 2025 ni mwaka wa uchaguzi kwa wazee na viongozi katika ngazi mbalimbali za kanisa. Nitangulie kuwashukuru wale wote watakaomaliza muda wao wa kazi njema ya kukumbukwa walioifanya katika uongozi wao. Pili, niwaombe wote watakaohusika kuchagua viongozi kwa awamu inayokuja kuanzia mwaka 2025, Mungu Roho Mtakatifu awaongoze kuendeleza kuchagua viongozi wenye sifa na hofu ya Mungu ili waweze kuifanya kazi ya Mungu kama Mungu atakavyo na kwa utukufu mkubwa. Aidha, muda ukikaribia, ofisi yetu ya dayosisi itatuma mwongozo wa kutuongoza katika kusimamia taratibu na kanuni mbalimbali za uchaguzi. Jambo jingine nalileta kwenu ni kwamba mwaka 2025 mwezi Disemba ni mwaka wa sinodi yetu takatifu. Hivyo tunaomba kujiandaa na kuiombea sinodi hiyo kwa ajili ya maendeleo mazima ya dayosisi yetu kiroho na kimwili. Itakumbukwa pia mwaka 2024 tulikuwa na uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa katika taifa letu zima. Tunamshukuru Mungu kuweza kuvuka hatua hiyo salama. Yumkini zipo changamoto zilizojitokeza, hivyo ni vema zikaangaliwa na kutafutiwa ufumbuzi kwa ajili ya kuboresha uchaguzi mkuu wa kitaifa unaokuja. Mwaka 2025 ni mwaka wa uchaguzi mkuu katika taifa letu kwa ajili ya nafasi ya rais, wabunge na madiwani. Hivyo kanisa kwa pamoja tuendelee katika wajibu wa kuombea uchaguzi wa utulivu, haki na amani. Aidha, nitumie fursa hii ninapowaletea salamu za kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo kuwahamasisha watu sisi wote kwa pamoja kushiriki katika uchaguzi huo, kwa miongoni mwetu kugombea katika nafasi mbalimbali na kwa kupiga kura pasipo kuuza haki zetu kwa kurubuniwa na watu wasio waaminifu. Kama taifa tunahitaji viongozi wazalendo wenye kutanguliza maslahi ya taifa mbele na sio ubinafsi wa matakwa yao na wenye kujawa na hofu ya Mungu. Lazima tutambue maslahi ya taifa ni muhimu zaidi kuliko itikadi au maslahi ya mtu mmoja mmoja au kikundi cha watu wachache. Siasa ni njema na hasa inapoimarisha demokrasia ya kweli ikiwemo umoja wetu wa kitaifa. Hivyo tuepuke siasa na kampeni za chuki, ubinafsi na zenye kutugawanya kwa itikadi za udini na ukabila. Malumbano yenye